Jambo tulikuwa tunalihitaji. Waheshimiwa madiwani walikuwa wanapanda hapa kwenye meza hapa zamani. Sasa nageuza shilingi, wewe unaweka shilingi. Lakini toka daktari huyu amefika, sijaona amegeuza shilingi, sijaona nini. Jambo likifanyika kwa dakika 10, nasema tumekuelewa. Kwa maana ni mtu wa mashirikiano makubwa. Ni mtu anaelewa vitu vingi. Na ndio sehemu ya wakurugenzi wanaotakiwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio maana tukasema si vizuri mtu akisifiwa wakati anahama, mtu akisifiwa wakati amekufa, pengo lako haliwezi kuzibika, ule ni uongo. Tumsifie sasa hivi hapa. Na kama hafai, tuseme kwamba lakini huyu anafaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ikiwapendeza, tuweke azimio la kumpongeza. Azimio la kumpongeza. Wewe kwanza unatosha. Sasa ongeza speed. Na wazee tunakwenda sasa wajumbe wako 800, 900. Sasa tukimwambia 800, 900, si anajua bwana. Si anataka turudi tufanye kazi kwa pamoja. Jamani, bado hii haieleweki. Punguzie wajumbe 200. Tola tola we. Lakini la mwisho la usimamizi mzuri wa mapato. Mapato na matumizi. Hakuna serikali inaweza ikajiendesha bila makusanyo. Na sisi kama mheshimiwa mwenyekiti wa jumbe wa kamati ya uchumi, mawazo yetu yalizingatiwa, na ndio maana mihela hii tunatoa imejaa. Na mingine tutakupa ukaitunze kwa yako kwa staff kama ikipendeza. Lakini mheshimiwa mwenyekiti, ni mambo mazuri mno. Na wewe mwenyewe umesimamia vizuri. Ulikuwa unaonyesha hisia kubwa dhidi ya mambo mbalimbali. Tupeane pongezi tukiwa hivi tunaonana jamani. Haya baadaye ni ya kinafiki. Mheshimiwa mwenyekiti, naomba kuwasilisha azimio.
Get together.